Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillahi wa ala alihi wa ashabihi wa mawalaha, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Karibu tena katika kipindi chetu kina nani waliofaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mola anatuambia tena ndani ya Quran katika maneno yake anasema, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Tubuni, tubieni kwa Mola subhanahu wa ta'ala nyote enyi waumini, hakika ni wenye kufaulu. Suala la kutubia, suala la kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, suala la kujutia makosa ambayo kwamba umetenda wewe kama muumini. Hii ni alama gani? Hii ni alama ya kuwa wewe umefaulu. Ukimwona mtu amefanya kosa akajutia, ukamwona mtu amefanya kosa akatambua kosa alilofanya, ukamwona mtu amefanya kosa akawa tayari kurudi kwa yule aliyemkosea Jalla Jalalu atubie, hii ni alama ya kuwa mtu huyu amefaulu. Bimaana kuna kinyume. Ukiona mtu amefanya makosa hajali, amefanya kosa juu ya kosa anazidisha kosa. Ukaona mtu amefanya makosa wala hatambui kwamba amefanya makosa, huyu atakana aambiwe, anasihiwe, kwa sababu ni alama mbaya. Lakini mtu anapofanya makosa akajua amefanya makosa na akajua amemkosea nani na akarudi kwa amemkosea akatubia, uhakika wa kutubia, hii ni alama ya kuwa mtu huyu amefaulu. Mwanzo tuelewe, suala la kukosea ni katika tabia ya mwanadamu. Maadamu sisi ni binadamu, utakosea tu. Shekhe, hatoka wa namna gani? Utateleza, wewe ni binadamu. Na Mtume alayhi salatu wassalam ametueleza ndani hadithi, sote ni wakosaji, lakini katika wakosa kuna wabora wa kukosa. Mbora wa kukosa ni yupi? Ambaye kwamba anayetambua kosa na akatubia na akarudi kwa Allahu subhanahu wa ta'ala, na mtu huyu amefaulu. Ndo huyu anayeongelewa na Allah, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Mola unapotubia kwake yeye atakusamehe, kwa sababu Mola yeye ni Ghafurun Rahim. Ukirudi kwake, tizama kisa kilichoko ndani ya Riyadhus Salihin, yule bwana aliyeua nafsi 99 akajua amefanya makosa, akawa anajutia, nafsi yake inaumia, kwa nini amefanya? Anatafuta njia namna gani atarudi kwa Allah. Je, nikirudi kwa Allah Mola atanisamehe? Na akatafuta njia na akaambiwa Mola atakusamehe, kwa sababu mwisho aliua akafikisha nafsi 100. Lakini akaambiwa katika kukusamehe kuna sharti. Mwanzo ugure ile ardhi, uelekee katika ardhi ya watu wema. Bwana yule maadamu nia yake ilikuwa ni kutubia kwa Allah, wakati yuko njiani hali ya mauti akamfika, lakini nia yake kubwa ni nini? Ni kuomba msamaha. Ndio miongoni mwa usulul fiqhi wanakuambia al-umuru bimaqasidiha, yeye yuondoka sehemu aliyoko yuelekea kwa Allah, yuelekea ardhi nyingine atubie kwa Allah, lakini hakufika ardhi kama ile. Lakini walipopima pima alikotoka na kokwenda, basi akawa ni mwenye kusamehewa na Allah na kuingizwa peponi. Ni kisa maarufu kuonesha bimaana suala la tauba, haswa ndani ya Ramadhani, wewe ukajifunga na ukalia na ukaomba msamaha, basi Mola subhanahu wa ta'ala ghafurur rahim, Mungu atakusamehe. Hakuna kosa ambalo kwamba Mungu hasamehe, ila wewe lau utakufa roho yako itolewe hali ya kuwa unamshirikisha Allah na wala hujatubia, wewe huna msamaha mbele ya Allah na wala hutoingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu umekufa hali ya kuwa wewe ni mushrik. Wewe umekufa hali ya kuwa unamshirikisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini unapokuwa unarudi kwa Allah ukaomba msamaha, basi Mungu atakusamehe. Hadithi nyingine, ya ibni Adama, ewe mwanadamu, lau utakuja kwangu mimi na madhambi uliyojaza mbingu mpaka uko juu, basi na mimi Mola nitakujilia na msamaha maadamu utarudi kwangu mimi. Ndugu yangu ananitizama, ananisikiliza, turudi dini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu alama ya kuwa umefaulu ni kuwa umerudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ukaomba tauba na ukaomba msamaha. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.